Jeshi la polisi nchini limeanza uchunguzi kuhusiana na mauaji ya Esther Lukonu ambapo mnamo tarehe 10 mwezi huu wa 5 muda wa saa 11 jioni katika kijiji cha Bagumangala wilaya ya Magu huko mkoani Mwanza, mama huyu bwana alipokea wito, yani alipata simu akaambiwa kwamba njoo sehemu fulani. Basi wakati amekwenda huko ndo akaenda kukutana na mauaji hayo ambayo inasemekana katika watu ambao walimuona wanadai kwamba mama huyu bwana aliuawa, lakini pia vile vile alikatwa sehemu zake za siri na mwili wake ukatelekezwa huko shambani. Sasa taarifa hizi bwana zilifanyiwa kazi kwa haraka sana na askari polisi waliweza kufika katika eneo la tukio, wakafanya uchunguzi wao wa awali na walibaini kuwa marehemu aliuawa na watu ambao hawajafahamika baada ya kupigiwa simu, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, simu ya wito ambapo alifika hapo, lakini matokeo yake ndio mauti ukamkuta. Sasa kufuatia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Bwana Mutafungwa amefika katika kijiji hicho ambacho ndo msiba ulipotokea na kwenda kutoa elimu pamoja na pole kwa familia, kwa ndugu jamaa na wanakijiji wote kwa kuondokewa na mpendwa wao. Kisha vile vile akatoa wito, akazungumza na wananchi kwamba lazima wawe makini, wasikubali tu kupigiwa simu na kwenda sehemu ambayo hawaijui au kupigiwa simu na mtu ambaye asiomjua na kwenda. Lakini pia vile vile aliwaambia ni vizuri sana ukiwa unatoka nyumbani ukatoa taarifa kwa familia ya sehemu ambayo unaelekea kwamba jamani, naondoka, lakini mimi nakwenda sehemu fulani, ili ndugu waweze kufanya nini, waweze kujua. Lakini pia vile vile Kamanda Mutafungwa aliwaahidi wanakijiji, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu kwamba swala hilo linafanyiwa uchunguzi kwa haraka na vile vile hatua kali za kisheria zitachukuliwa pindi kwa ambao watabainika kuhusika moja kwa moja na tukio hilo. Kupitia hadhara hiyo, Kamanda Mutafungwa aliwataka wananchi kushirikiana na mkaguzi wa kata ili kuweza kuweka sawa masuala yote ya ulinzi, ikiwemo kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, kuhamasisha jamii namna ya kukabiliana na matukio ya kiuhalifu. Lakini pia aliwaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa mkaguzi huyo pindi anapowataka kukutana kwa ajili ya kupata elimu, waweze kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapata elimu na kuweza kupambana na matukio hayo ya kiuhalifu. Hata hivyo, Kamanda Mutafungwa amewahakikishia wananchi kwamba watahakikisha wanamtia nguvuni mtu ambaye amefanya tukio hilo, kwa sababu bado anaendelea na uchunguzi, na atakapobainika mtu ambaye amefanya tukio hilo, basi moja kwa moja jeshi la polisi litamtia hatiani. Na akasisitiza hakuna mtu au watu ambao watafanya uhalifu na wakaendelea kubaki salama.